Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, mtukufu wetu wa darja, mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa mara nyingine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kukutana kwa mara nyingine siku ya leo tukiwa na lengo moja tu la kumwelekea yeye na kumuomba yeye. Hii ni neema kubwa kwetu sisi na ni fahari kubwa pia. Kwa neema hii tunayo wajibu wa kumshukuru Allah japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Suala lililoko mbele yetu ni dua ya Jaljaluti Tariqatul Kubra, na siku ya jana nilitoa ufafanuzi mzuri kabisa juu ya dua hiyo. Wengi waliokuwepo walifahamu nini kinachokwenda kufanyika tarehe 20. Lakini kubwa zaidi, siku ya jana nilitoa faida na nikaeleza kwamba kwenye kile kitambaa cheupe kilichoshonewa kwenye jamvi kumeandikwa kitu kinachoitwa Khatam Suleiman ibn Daudi, majina saba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo majina haya ndiyo yaliyokuwa yameandikwa kwenye pete aliyokuwa akivaa Nabiyullahi Suleiman. Haya ni majina saba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu alikushasema ndani ya Qur'ani, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo. Ni majina saba. Jana nilieleza namna unavyoweza kuyatumia hata ukiwa nyumbani kwako, na yakakusaidia sana katika kubatilisha uchawi, yakakusaidia katika kufukuza mashetani, yakakusaidia katika kufungua milango ya mali na milango ya riziki na milango ya ndoa na kadhalika. Ulisema siku ya Jumapili jina utakalolitumia ni jina la Mwenyezi Mungu Al-Fardu, ambalo lina idadi ya 284. Ikifika siku ya Jumapili baada salati al-ishai, chukua udhu wako, kisha nenda katika chumba ambacho ni kisafi, tandika msala wako, elekea kibla, muite Mwenyezi Mungu kwa jina hili ya Fardu, ya Fardu, ya Fardu kwa idadi yake ambayo ni 284. Ukishakamilisha 284, kisha mueleze Mwenyezi Mungu shida yako siku ya Jumapili hiyo. Lakini siku ya Jumatatu litumie jina la Mwenyezi Mungu ya Jabbaru ambalo idadi yake ni 206. Ya Jabbaru, ya Jabbaru, ya Jabbaru mpaka mara 206. Na mwisho kabisa, kwa jina hili muombe Allah kuangamizie uchawi, awaangamize mashetani, akuteketezee fitna zinazokuandama nyumbani kwako, kazini kwako, kwenye biashara na maeneo mengine. Na siku ya Jumanne litumie jina la Mwenyezi Mungu ya Shakur, ya Shakur, ya Shakur mara 526. Na uwe na kihesabio ili usipoteze idadi hii. Uwe unacho kihesabio. Kuna baadhi ya watu huwa wanapanga hata vijiwe, anahesabu vijiwe 506, akishasema ya Shakura na kitupa pembeni mpaka vinapomalizika vijiwe hivyo anakuwa amemaliza idadi ya 526. Kwa hiyo siku ya Jumanne litumie jina la Mwenyezi Mungu ya Shakur, ya Shakur, ya Shakur. Muite Allah kwa jina hili mara 526. Na mwisho mueleze Allah shida ulio nayo. Lakini siku ya Jumatano litumie jina la Mwenyezi Mungu ya Thabitu, ya Thabitu, ya Thabitu. Na mara nyingi jina hili linatumika mara 903. Jina hili litumie mara 903. Muite Mwenyezi Mungu kwa jina lake ya Thabitu, ya Thabitu mara 903. Na mwisho mueleze shida yako Allah, lakini jina hili litumie sana kumuomba ithbati, akuthibitishe kwenye mipango yako ya mali, akuthibitishe katika mipango yako ya biashara, akuthibitishe katika mipango yako ya ndoa. Na siku ya Alhamis litumie jina la Mwenyezi Mungu ya Dhahiru, ya Dhahiru mara 1115. Wala usione uvivu, muite Allah ya Dhahiru, ya Dhahiru mara 1115 siku ya Alhamisi hiyo. Na mwisho kabisa muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe nguvu, muombe Allah akupe ushindi, uwe dhidi ya maadui zako, juu ya maadui zako. Na siku ya Ijumaa litumie jina hili, muite Mwenyezi Mungu ya Khabiru, ya Khabiru mara 802. Na mwisho taja shida zako. Siku ya Jumamosi litumie jina hili ya Zakiyu, ya Zakiyu mara 37. Na mwisho mueleze Allah shida. Kila siku ya Juma ina jina lake moja katika haya majina saba. Haya ndiyo yanayotawala wiki nzima, na haya majina ndiyo yaliyoandikwa kwenye wafku ambao umepewa sifa ya musabaa. Ni jedwali lenye vyumba vyumba, lakini vyumba vyenyewe ni saba na majina yenyewe ni saba. Sasa hili jedwali hili lenye majina haya ndilo ambalo limeandikwa kwenye kitambaa cheupe kuanzia mwanzo mkono wa kushoto mpaka mwisho, na kuanzia mwanzo mkono wa kulia mpaka mwisho. Hii ndiyo Khatam Suleiman ibn Daud. Kisha kile kitambaa kimeshonewa kwenye jamvi. Hili ndio jamvi jeupe la Nabiyullahi Suleiman ambalo tunataraji watu watapita tarehe 20. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena insha Allah. Pale katikati ambapo utakanyaga wewe pameandikwa majina ya majini na mataifa yao na makabila yao na sifa zao, kwa sababu majini wana makabila kama tulivyo sisi binadamu, wana mataifa kama tulivyo sisi binadamu, Na wana sifa kama ambavyo mwanadamu alivyo na sifa. Kwa hiyo katikati pale pameandikwa vitu hivi. Na kwa nini vimeandikwa katikati halafu Khatam Suleimani ibn Daudi ikawa pembeni? Lengo ni kuwadhibiti hawa viumbe, lengo ni kuwashikisha adabu, lengo ni kuwaangamiza kupitia Khatam Suleimani ibn Daudi na kupitia kisomo cha Jaljalut Tariqatul Kubra. Na ndio maana tunasema siku zote ya kwamba shetani anapotaka kumroga mwanadamu huwa anatumia nguvu za giza, na nguvu za giza ndio shayatinul jini, ndio mashetani wa kijini hawa. Kwa hiyo tumeandika mataifa yao na makabila yao na majina yao kwa lengo la kuwaangamiza. Na ndio maana siku hiyo mpitaji atakayepita kwenye jamvi lile, kama anayo matatizo, anaweza akapata moja ya ishara zifuatazo. Ile tu kukanyaga ule mguu wake wa kulia, manake ataanza kupita kwa mguu wa kulia, usianze na wa kushoto. Atatikiswa yule kama vile kapigwa shoti ya umeme. Hii ni dalili kwamba huenda ana sihiri au ana miguso ya kishetani au ana mafundo ya kichawi. Lakini asiogope, yeye apite, hakuna madhara yoyote yatakayotokea. Ndio kwanza matatizo yanakwenda kupata ufumbuzi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini mwingine atakapokanyaga tu kuanza kwa mguu wake ule wa kulia, ataanza kuvibrate kama mtu alopigwa na zilzala. Lakini pia asiwe na hofu, tatizo linatikiswa na linakwenda kutolewa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na mwingine akikanyaga tu pale pale ataanza kufumkwa na jasho, jasho lisilokuwa la kawaida, jasho litakalomtoka khawariqu lilaada, ni jasho lenye harufu kali. Pia asitishike. Miongoni mwa njia za kuutoa uchawi ni mtu kufumkwa na jasho. Yeye apite tu, matatizo yake yanakwenda kupata ufumbuzi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na mwingine akipita atahisi kichwa kinamgonga sana, pia huyo analo tatizo. Na kuna mwingine kifua kitajaa, atakuwa anatamani kupiga kelele, ikiwezekana aziachie hizo kelele, ndio afadhali hapo inapatikana. Kuiachia kelele ni afadhali inapatikana hapo. Lakini kuna mwingine atakapolivuka tu lile jamvi atajihisi kwamba yeye ni mwepesi sana. Hii ni kuonyesha kwamba mizigo alokuwa ametwishwa tayari ameitua kupitia jamvi jeupe la Nabiyullahi Suleiman ibn Daudi. Wapo ambao watahisi hali ya kutaka kutapika. Usijiziwie kutapika, we tapika, lakini tazama nini kinachotoka. Kuna mwingine atashikwa ghafla na tumbo la kuhara, aende chooni akajisaidie. Kwa kuwa ni vyoo vya thinki, atatazama nini kinachotoka. Zote hizi ni dalili zinazoonyesha kuwa mtu ana taathira za miguso ya kishetani au labda pengine miguso ya kichawi na kadhalika. Ni vyema basi siku hiyo kuikusudia kwa moyo uliokuwa mkunjufu na watu kuhudhurisha nyoyo zao mahala hapa na kuwa na yakini, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa anajibu dua ya yule mwenye yakini. Wengi tunapokuwa na wasiwasi tutajibiwa au hatutojibiwa, ndipo tunapoharibu dua zetu. Ni dua, utakuta na baadhi ya maneno yameandikwa kwa maandishi ya lugha ya Kiarabu, lakini yanasomeka kwa lugha ya Kiibrania. Na kwa nini wamependelea yaletwe kwa lugha ya Kiibrania? Kwa sababu ndiyo lugha iliyotumiwa na mitume waliotangulia, na hata Nabiyullahi Suleiman ibn Daudi alikuwa akitumia lugha hiyo. Na kwenye kisomo hicho cha dua ya Jaljalut Tariqatul Kubra kuna kismu Barhati. Yote haya ni majina ya Allah: Barhati Barhati, Kariri Kariri, Tatlihi Tatlih, Taurani Tauran, Masjal Masjal, Basjal Basjal, Tarqub Tarqub, Ghalmish Ghalmish. Ni maneno ambayo yatatajwa siku hiyo, ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo nikasema kwamba Jaljaluti Tariqatul Kubra ni dua ndefu sana, ina peji takriban 10 na hii itasomwa mara tatu siku hiyo. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Inshallah. Lakini majina haya saba ndiyo majina ambayo aliyatumia Nabiullahi Suleiman kuwatumikisha majini, kuutumikisha upepo, kuwatumikisha wanyama, kuwatumikisha ndege. Na aliweza kutambua mpaka lugha ya wanyama, mpaka lugha ya ndege aliweza kutamka na kutambua Nabiullahi Suleiman. Na Mwenyezi Mungu analithibitisha hili katika aya ya 81 na 82, anasema walisulaimana riha asifatan tajri biamrihi ila al-ardi allati barakna fiha wa kunna bikulli shay'in alimin. Na Suleimani tulimdhalilishia upepo mkali, ukawa ukipita kwa amri yake kwenda katika ardhi tuliyoibarikia ndani yake, nasi tulikuwa ni wajuzi wa kila kitu. Wa minashayatini man yaghusuna lahu, na miongoni mwa mashetani wapo waliokuwa wakipiga mbizi kwa ajili yake yeye. Wayamaluna amalan duna dhalika, na walikuwa wakifanya kazi nyinginezo. Wa kunna lahum hafidhin, na sisi tulikuwa ni wenye kuwahifadhi. Kwa hiyo utaona upepo Nabiiullah Suleimani alikuwa anauamrisha. Kuna kisa kimoja, Nabiiullah Suleimani alikuwa amekaa na bwana mmoja kwenye majlisi moja. Ghafla akaja mtu asiyejulikana na wala haijulikani yule mtu anatoka sehemu gani. Alipofika pale akamtazama bwana mmoja kwa hasira sana, kisha akafyonza, akasonya, halafu akaondoka. Yule bwana aliyokuwa amekaa na Nabiiullah Suleiman akamuuliza Nabii Suleiman, mbona huyu bwana mimi simuelewielewi, amekuja hapa amenitizama sana, hali ya kuwa kakasirika, kisha akasonya alafu akaondoka. Nabii Suleiman akamwambia, huyo uliyemuona huyo ni malakul mauti, huyo ni malaika wa kifo, huyo ndio malaika Israeli mwenye kutoa roho za watu. Nabii Suleiman akamwambia yule bwana, huenda alikuwa ameagizwa hapa na yawezekana alikuwa ametumwa kwako, sasa sijui kilichomfanya akuache. Yule bwana akaingiwa na hofu, akasema, ya Nabii Allahi Suleiman, wewe umepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuamrisha upepo ufanye namna unavyotaka. Mimi nakuomba uamrishe upepo unitoe mahala hapa, unitupe mbali kabisa, ili nipate kukiepuka kifo. Kweli Nabii Allahi Suleiman akazungumza na upepo. Ule upepo ukamchukua yule bwana ukamtupa katika maeneo ya India, yani kutoka kule Mashariki ya Kati mpaka maeneo ya India kule Asia kule. Kile kitendo cha yule bwana anashuka tu India, anateremshwa na ule upepo pale pale, malakul mauti na yeye anafika katika lile eneo, kisha anachukua roho yake. Hii inamaanisha nini? Kila mmoja ana mahala pake alipopangiwa kutolewa roho yake. Kuna wengine roho zao zimepangwa kutolewa Dar es Salaam, sio Mwanza. Na kuna wengine roho zao zimepangiwa zitatolewa Saudi Arabia, na ndio anakwenda kuhiji na roho yake inatolewa kule kule. Kila mmoja ana mahala pake alipopangiwa na Allah roho yake itolewe. Wakati malakul mauti anapewa amri ya kwenda kuchukua roho ya yule bwana, ile dira ilimwelekeza yuko Mashariki ya Kati. Akenda akasema, mbona si hapa nilipoambiwa nichukue roho yake? Bwana mwenyewe ni huyu kweli, lakini si mahala ambapo nilipopewa amri kuchukua roho yake. Hebu ngoja niende kule ambako nimepewa amri kuitoa roho yake. Sasa malakul mauti wakati anakwenda kule ambako imepangiwa roho yake itolewe, huyu bwana ndio anamuomba Suleimani auamrishe upepo umpeleke kule. Ile anafika tu na malakul mauti pale, anafika mahala nilipoambiwa nikutoe roho yako ni hapa. Yule bwana anachukua roho yake.
Ndio Mwenyezi Mungu anasema innal mauta alladhi tafiruna minhu, hakika kifo mnachokikimbia, fa innahu mulaqikum, kitakukuteni huko mnakokimbilia. Wataruduna ila alimil ghaibi wa shahada, kisha mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu mjuzi wa mambo ya ghaibu na mambo ya dhahiri, atakuelezeni yote mliokuwa mkiyafanya. Kadiri mtakavyojitahidi kukukimbia kifo, kifo hakikimbiwi bwana. Lakini mahalu shahidi, napopakusudia mimi kwa kisa changu hiki, Nabii Allah Suleiman alikuwa ana uwezo wa kuutumikisha upepo, alikuwa na uwezo wa kuuamrisha upepo. Sasa watu wa history wanasema alikuwa akiuamrisha upepo kupitia majina haya saba ambayo yameandikwa kwenye jamvi jeupe la Nabiiullah Suleiman ibn Daudi, jamvi ambalo tunataraji wengi wenu mtapita siku hiyo na itakuwa ndio sababu ya kuepuka matatizo. Tusemeni inshallah, tusemeni tena insha Allah. Pana visa vingi tu vinavyoonyesha Nabiiullah Suleiman alikuwa akiutumikisha upepo kupitia majina haya, majina saba. Siku moja Nabiiullah Suleiman ibn Daudi yeye mwenyewe anahadithia, anasema bainama ana maa jamaati min ashabi dhata yaumi, siku moja nilikuwa na kundi la maswahaba wangu, rakibun ala albisati, nilikuwa nimekaa kwenye busati. Lile busati ndiyo jamvi lenyewe la Nabiiullah Suleiman ibn Daudi. Kwa hiyo anahadithia Nabiiullah Suleiman, anasema siku moja nilikuwa nimekaa na jamaa zangu, nimekaa kwenye busati, warihu yahmiluni, na upepo niliuamrisha unibebe. Kwa hiyo upepo ukanichukua. Watairu yadhilluni, na ndege kule angani wakawa wananikinga kivuli ili jua lisinifikie. Wa Mikail an yamini, na malaika Mikail akakaa kuliani kwangu. Wa Israfil an yasari, na malaika Israfili akakaa kushotoni kwangu. Wa Jibrilu amami, na malaika Jibril akawa mbele yangu. Wa Israilu min khalfi, na malaika Israili akakaa nyuma yangu. Mwenyezi Mungu alimpa Suleimani ulinzi. Kulia akakaa malaika Mikail, kushoto akakaa Israfil, mbele akawepo Jibril, na nyuma huku akawepo Malakul Maut Israil. Wanafanya safari sasa. Yeye anasema sairu fil hawai ma'ahum, mimi nilikuwa ninafanya safari ya kwenda angani pamoja na hawa. Fa idha bi'ajuzatin mal'una, tahamaki ghafla nikakutana na bibi kizee aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuqalu laha Jalwush, bibi kizee huyu jina lake alikuwa anaitwa Jalwush. Tunaambiwa bibi kizee huyu nashiratun sha'ruha, nywele zake zilikuwa timtim sana. Si mnajua nywele zinapokuwa timtim eh? Ndivyo alivyokuwa bibi kizee huyu. Fatihatun famuha, kinywa chake kilikuwa wazi kama vile anataka kumeza kitu. Rafi'atun yadaiha, lakini kanyanyua mikono yake kama yule mtu anayetaka kushambulia. Mahdudatun anyabuha, meno yake yalikuwa yanaonekana kuwa ni makali mno. Musfiratun asnanuha, yenye rangi ya njano. Yakhruju min baini asnaniha niranu, katikati ya meno kunatoka moto. Wa min anfiha dukhanu, na kwenye pua yake kunatoka moshi. Tabhathu al-ardha bi aswatiha, akizungumza tu ile sauti yake ardhi yenyewe inapasuka pasuka. Wataqta'u shajarata bisautiha, lakini pia sauti yake ilikuwa ina uwezo wa kukatakata ile miti. Ainaha kalbarki alkhatif, macho yake yalikuwa yanamemetuka kama vile umeme wa radi, namna ambavyo radi inavyokuwa ikimemetuka ndivyo alivyokuwa bibi kizee huyu. Wa sautuha karadi, akizungumza sauti yake ina kelele kama vile sauti ya radi. Fataajabtu minha, Nabii Suleiman anasema nikamshangaa sana bibi kizee yule. Thumma altafatu ilaiha, kisha nikamgeukia nikamuuliza, man anti ayatuha almal'una, ni nani wewe Ewe kiumbe uliyelaaniwa. Lam ara fi tariqi hadha awhashu minki mandhara, toka nimeanza safari yangu hii sijawahi kuona kiumbe mwenye sura mbaya, kiumbe anaitisha kama wewe. Wewe ni nani? Kisha akasema yule bibi kizee, ana sakharani rabbi wasallatani ala bani adama wa banati Hawa, mimi ni jini naitwa Jalush, Mwenyezi Mungu amenidhalilisha na akanisalitisha niweze kuwafanyia madhara binadamu na watoto wa Hawa. Nabiullahi Suleiman ibn Daudi alipoambiwa hivyo, akamwambia yule bibi kizee, fala budda an uqayyidannaka bilquyudi alhadidiya, hapana budi leo mimi wewe nitakufunga pingu za chuma, wa uadhibannaka adhaban shadida, na nitakuadhibu adhabu kali, wa uskinannaka fi qa'ri albahari, lakini naenda kukufungia kule kwenye lindi la bahari, huko ndio kutakuwa ni maskani yako wewe. Wa asubu alaika birrisas, na juu yako nitamiminia risasi mimi. Wa ahjubannaka an bani adama wa banat Hawa, nafanya hivyo ili niwakinge watoto wa Adam na Hawa kutokana na shari zako. Yule bibi kizee akamwambia Nabiullahi Suleiman, la tuqayyiduni wala tuadhibni, usinifunge pingu wala usiniadhibu. Fa inni maamura, mimi nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu, sifanyi ila kile nilichoamrishwa na Allah. Fi man dhalama nafsahu, kwa yule ambaye atakayeidhulumu nafsi yake. Yani huyu kiumbe anafanya madhara kwa yule mwenye kuidhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi. Walam yahriz nafsahu minni, na akawa hataki kuilinda nafsi yake kutokana na mimi. Unailindaje nafsi yako kutokana na kiumbe huyu? Kwa kufanya dua kama hizi na kutumia majina saba yale ambayo nimekutajia. Kwa hiyo amesalitishwa kwa wale ambao kazi yao ni kumwasi Allah, lakini pia wakawa hawataki kuzilinda nafsi zao kutokana na yeye. Nabiullahi Suleimani akamuuliza, famal hirizu, kama mtu anataka kujilinda na wewe atatumia maneno gani? Yule bibi kizee akamtajia Nabiullahi Suleiman. Maneno haya ni marefu sana, yanaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, huwa rabbun nuril a'la, khalaqa samawati wal arda wama bainahuma wama tahta thara. Bismillahir rahmanir rahim, bismillahi wa minallah wa ila Allah wa ala Allah wa la ghaliba illa Allah, bismillahil kafi, bismillahi shafi, bismillahil muafi, mpaka mwisho. Ni maneno marefu, lakini nikupeni tu faida. Siku hiyo ya dua ya Jaljaluti, kila baada ya beti 12 itakuwa ikisomwa dua hii. Kila baada ya beti 12 itakuwa ikisomwa dua hii. Hii ni dua ambayo aliitaja shaitani mwenyewe kumwambia Suleimani, kama ambavyo shaitani aliwahi kumtajia Abu Huraira kwamba silaha yenu nyinyi umati Muhammadi ni Ayatul Kursiyi. Abu Huraira alipokwenda kumhadithia Mtume, Mtume akamwambia sadaka wa huwa kadhub, huyo shetani kakueleza ukweli japokuwa yeye ni muongo. Kwa nini? Kwa sababu hupata mtu muongo naye siku nyingine akasema nini? Akasema kweli. Kwa hiyo huyu shetani wa kijini japokuwa kazi yake ni hadaa na urongo, lakini hapa alipatia. Lakini ninachotaka kukikusudia hapa, haya majina saba haya pamoja na hii dua yote yatahusika katika dua yetu ya tarehe 20, siku ambayo watu wanakwenda kupita kwenye jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman ibn Daudi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuengaenga na zidi kutuazima pumzi ili tuweze kuidiriki siku hiyo. Tusemeni amin. Amin. Tusemeni tena amin. Amin. Lakini siku hiyo ndio siku ambayo tutatoa mafuta ya Salgado oil au oil Salgado. Nilisema mafuta haya yamezalishwa kutoka katika mti unaoitwa shajaratu shadhabi. Siku ya jana nilielezea na nikasema mti huu una majina mengi. Jina la kwanza ni shajaratu shadhabi. Jina la pili unaweza ukauita shajaratul faijan, na jina la tatu shajaratul faijal, Na jina la nne shajaratul hizai, na jina la tano shajaratul jazai. Nikakwambieni min ahadi nabatati al-atariya, ni moja katika ile mimea yenye kutoa harufu iliyokuwa nzuri. Haya mafuta ya Salgado Oil haya, kwanza yanabatilisha uchawi, pili yanafukuza mashetani, tatu yanaondosha hasadi pamoja na vijicho, lakini pia yanang'arisha nyota na kurejesha mvuto. Unaweza ukayatumia kwa kunywa kwa ajili ya maradhi, lakini pia unaweza ukayatumia kuweka kwenye maji ya vuguvugu na kuoga, kama ambavyo inaruhusiwa kuyatumia kupaka. Unaweza kutumia kudekia eneo lako la biashara au kudekia katika nyumba yako, au kuchanganya na ubani ikawa ni fusho maalum. Shajaratu shadhabi, mafuta haya ambayo yanaitwa Salgado Oil sio mafuta ya kukosa. Tutayazindua kuanzia tarehe 18 na 19 na 20 kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu. Baada ya siku hiyo, tutakachokuwa tunakingojea sasa ni kisomo cha Ahlul Badri, na tarehe 20 tutazindua hapa. Wapo ambao wanataka kushughulikia miili yao, yaani yeye, mimi nataka kushughulikia niondoe matatizo yaliyoko kwenye mwili na niukinge mwili wangu. Yupo mtu ambaye anahitaji hivyo, ashughulikie matatizo yaliyoko kwenye mwili na akinge mwili wake. Yule atajiandikisha kwa sadaka shilingi 10,000. Jumapili hiyo hiyo nitampatia kadi yake, halafu nitampatia chupa moja. Chupa hiyo imeandikwa aya mbili za kushambulia uadui na kurudisha kule ulikotoka, yani kulipa kisasi, lakini aya nyingine kwa ajili ya kukinga. Lakini pia kuna neno ambalo alilitamka Mtume katika vita vya Badri, akachukua mchanga akawarushia wale makafiri, nguvu zao zikadhoofika, wakapigwa na Waislamu. Hilo neno na lenyewe limeandikwa, limezungushwa kwenye hiyo chupa, chupa ambayo ndani yake kuna mkunazi, kuna mbaazi, kuna chumvi ya mawe, kuna dawa inayoitwa mlinzi, lakini pia kuna dawa inayoitwa msungororo na msaka uchawi na mdawadawa. Kuna vitu saba ndani ya chupa. Ukishapewa hiyo chupa yako, unachotakiwa kukifanya wewe ni kuilalia toka siku uliyopewa. Na kama sikulalia kwenye mto, unaweza ukafunga chini ya kitanda chako, sehemu ambayo unaelekezea kichwa chako. Aya hizi za Qur'ani pamoja na vitu saba vilivyomo vina kawaida ya kusachi matatizo yaliyoko katika mwili wako. Vikishasachi, vikiyakuta vinayashika na kuyatumbukiza ndani ya chupa. Matatizo ambayo siku hiyo ya Ahlul Badri unakuja nayo yakiwemo ndani ya chupa, kwa lengo la kuyaangamiza na kuyarejesha kule yalikotoka na kutengeneza kinga kwenye mwili wako. Hivyo basi ukiipata chupa mapema, we utapata faida zaidi, kwa sababu utafanya operation ya muda ya mwili wako kwa muda mrefu. Usingoje mpaka zimebakia siku chache, yaani unakumbuka kujifunika shuka tayari kuisha kucha, wenzako ishafaidika sana. Kwa kadiri unavyochukua muda mrefu kuilalia ile chupa, na ndivyo inavyozidi kufanya operation katika mwili wako. Yale matatizo yote yaliyo katika mwili wako yatawekwa mle, na ukija na ile chupa utakuja nayo. Sasa ile Ahlul Badri itafanya kazi ya kuyashambulia, kuyaangamiza na kuyarudisha kule yalikotoka na kutengeneza kinga ya mwili. Kwa hiyo tarehe 20 tutazindua. Ukitoa 10,000 unapewa chupa yako kabisa, unapewa na kadi yako. Nenda kaitunze kwenye kabati hiyo kadi, hakikisha hailiwi na panya. Ile chupa wewe tia hata kwenye mto wako, shonea kabisa, unashonea humo. Kazi yako ni kulala tu, inafanya kazi ya kusachi. Siku hiyo ya Ahlul Badri unakuja na chupa yako vizuri kabisa. Lakini wapo ambao wanahitaji kuangamiza matatizo yaliyoko ndani ya majumba yao au kwenye maeneo yao ya biashara au kwenye mashamba yao. Huyu naye atajiandikisha kwa shilingi 10,000, lakini atapatiwa chupa 4. 10,000 hiyo hiyo chupa 4.
Ambazo zimezungushiwa aya za Qur'ani, ndani kuna vitu hivyo saba. Kwenye nyumba unaruhusiwa kuziweka hizi chupa mahala popote. Zina kawaida ya kusachi matatizo na kuyaweka humo. Ukiweza kuweka kwenye pembe nne ni vizuri zaidi. Nyumba inaweza ikawa ina vyumba vinne, unaweza ukaweka kwenye chumba hiki pembe yake na chumba hiki na chumba kingine na chumba kingine. Kila chumba unaweka chupa moja, inafanya kusachi matatizo na kuyaingiza humo. Siku hiyo ya Ahlul Badri unakuja nazo zile chupa nne kwa ajili ya kuangamiza uadui uliokuwepo kwenye nyumba yako. Mapakapaka haya, mapanyapanya haya, mende hawa, kunguni wasiokuwa wa kawaida. Hata ukitia dawa za kibiolojia hawafi. Unakuja na hayo matatizo, tunakuja kuyaangamiza na kuyarejesha kule yalikotoka na kutengeneza kinga ya nyumba. Na kwenye biashara unafanya hivyo hivyo, na kama unalo shamba unataka kulitengeneza utafanya hivyo hivyo. Unahitaji kufanya kinga ya mwili wako na nyumba, utalipa 20,000. 10,000 kwa ajili ya mwili, 10,000 kwa ajili ya nyumba. Kuna mwingine anasema mimi na nyumba pia lakini na eneo la biashara. Kadiri utakavyoongeza utaongeza 10,000, kwa sababu kila huduma unailipia shilingi ngapi? Shilingi 10,000. Kuna mwingine anasema mimi na watoto saba, ni shilingi 70,000 hiyo. Kila mtoto lazima umlipie. Hakuna kuchanganya vitu vya mtu mmoja kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tunatoa maelekezo haya mapema ili watu wajiandae mapema. Tarehe 20 tutaanza kuzindua rasmi kutoa kadi na hizo chupa. Na ieleweke, anayeandaa shughuli hii ni mimi tu mmoja. Kwa hiyo sina uwezo wa kuandaa chupa 1000. Na watu kwenye kisomo cha Ahlul Badri huwa wanahudhuria zaidi ya 1000. Sasa kuziandaa chupa mimi mmoja 1000, sina ubavu huo. Sasa kwa yule anayechelewa, ikifikia wakati uwezo wangu ndio umekoma hapo, nitakuelezeni mimi nimeishia hapa na utakosa. Kwa hiyo ninasisitiza watu wajiandae mapema kujihakikishia kushiriki vyema katika zoezi hili. Na sijaingia ndani kuifafanua Ahlul Badri. Kadiri siku zinavyokwenda pana mambo mazuri nyinyi wenyewe mtashangaa. Kwa sababu lazima umtie imani yule ambaye unataka kumhudumia, awe na imani kwamba kinachokwenda kufanyika ni kitu kikubwa. Kwa ndio maana lazima tunaeleza. Tutazungumza zile aya alizitumia vipi Mtume, tutaelezea msaka uchawi unafanya kazi gani mpaka umekuwemo ndani ya chumba, ndani ya chupa hiyo. Kwa nini msaka uchawi? Ukiwa na nini unaweza ukasaka uchawi katika mwili wako? Ukiwa na nini? Kwa hiyo tunapokuambieni kwamba ile chupa inasachi matatizo, inasachi uchawi, sio kwamba tunabuni. Ndio maana kuna kitu kinachoitwa msaka uchawi. Lakini kikiungana na nini ndio kinafanya kazi vizuri, tutaeleza pia. Kwa nini ile dawa imeitwa mlinzi, inatumikaje katika kumkinga mtu, katika kukinga nyumba, katika kukinga biashara, tutaeleza. Muhimu ni kuthamini jambo ili jambo nalo lipate kukuthamini. Kwa inshallah kwa leo tutatosheka na haya. Isipokuwa kesho sasa tutaanza kutoa namba kwa ajili ya kupokelea dawa za bure. Saa 12 alfajiri namba zitaanza kutolewa na mwisho wa kutoa namba saa 2 kamili. Idadi ya wale watakaopata dawa za bure ni 200, na nyinyi hapa hamko zaidi ya 200 wala hamfiki 200. Kwa hiyo ina maana tumeandaa dawa za kuwatosha watu wote, lakini vigezo na masharti lazima vifuatwe. Ni kuanzia 12 tunatoa namba, mwisho saa 2. Lengo letu watu wawahi. Ukija saa 2 na dakika 2, saa 2 na dakika 3 umechelewa, utainunua dawa. Na dawa hii ndio inayokwenda kutumika na maziwa mlokuja nayo jana, inatumika na mnyaa mloutumbukiza kwenye kombe lenu, ndio inayokwenda kutumika baada ya dua ya kesho. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Lakini kabla hatujaingia kwenye dua siku ya leo, lazima tufanye ada yetu ya kuchangia. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.